Never Say Goodbye sehemu ya 6, kama usiseme kwa heri. Mtunzi wa simulizi hii ni Victor Dismas. Waweza kumpata kwa Instagram Victor Dismas Manda ama WhatsApp namba 0716 616 279. Na inaletwa kwenu nami Leila Timboya. Waweza kunipata kwa WhatsApp namba 0688050331 ama Facebook unapatikana kwa Leila Timboya. Sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Dominic alikuwa akiota kuwa mama yake anamzuia kwenda Zanzibar. Je, unajua ni kwa nini? Mimi na wewe hatujui, basi songa nami ili kujua ni kipi kilijiri humo. Dominic baada ya kujiuliza swali hilo aliendelea kutafakari kuhusu mustakabali wake. Dominic aliangalia saa kwenye simu yake na kugundua kuwa ilikuwa ni saa 11. Ilikuwa limebaki lisali moja tu kwa ajili ya maandalizi ya safari yao. Dominic hakutaka kuendelea kukaa kitandani, bali alisimama na kuingia bafuni kwa ajili ya kusafisha mwili wake na kujiandaa na safari. Ah, liwalo na liwe, ni ndoto tu kama nyingine. Dominic alikuwa na shauku sana ya kufika Zanzibar. Hiyo ni kutokana na mandhari ya kisiwa hicho. Dominic alitamani asogeze saa yake mbele, kwani aliona kama masaa hayaendi kabisa. Alitoka mpaka sebuleni na kukaa kwenye kochi kwa ajili ya kusubiri muda ufike. Dominic. Naam. Dominic aliitika huku akigeuka na kumwona Doreen akiwa anakuja pale alipokaa.
Mimi nilizani bado umelala, kumbe umeshaamka.
Doreen aliuliza huku na yeye akikaa kwenye kochi. Usingizi wenyewe hata uji, Dominic alisema.
Inaonekana una presha sana ya safari, eh?
Doreen alisema huku akiinuka na kucheka. Sio sana mke wangu, Dominic alisema na kumfanya Doreen asite kusimama.
Mimi nani?
Mke wangu, Dominic alisema bila hata kuyumbisha maneno.
Dominic, natamani sana siku moja uje kuniita jina hilo. Kiukweli ukweli, unajua kiu ya kila mwanamke ni kuwa na mume bora katika hii dunia, sababu ukishakuwa na mume bora lazima atakuwa baba bora kwa wanae. Nakupenda sana Dominic,
Doreen alisema kwa utulivu sana. Doreen, love is a foundation of marriage, akimaanisha kuwa Doreen, upendo ndio msingi wa ndoa. Dominic alisema kwa kifupi. Doreen alitabasamu sababu alishajua ni kiasi gani wanapendana, kwa hiyo ilikuwa rahisi wao kutengeneza ndoa imara isiyoyumba kabisa. Doreen alirudi chumbani kwake kwa ajili ya kujiandaa na safari. Saa 1 kamili dereva alikuwa tayari ameshafika kwa ajili ya kuwapeleka bandarini kwa ajili ya safari. Dominic na Doreen waliweka mizigo yao na kupanda kwenye gari na kuondoka. Dominic mwanangu, usiende Zanzibar, mwambie na Doreen. Ilikuwa ni sauti inajirudia kichwani mwa Dominic. Dominic wala hakutaka kuisikiliza sauti hile, sababu hakutaka kuendekeza imani hizo. Walifika bandarini na moja kwa moja waliingia kwenye boti kwa ajili ya safari. Ndani ya boti kulikuwa na baadhi ya abiria waliokuwa wakisubiri safari. Dominic na Doreen nao walikaa kwa ajili ya safari. Si Dominic wala Doreen aliyekumbuka kusali na kumwomba Mungu awafikishe salama. Wote walikuwa wanawaza ni jinsi gani watatanua pindi watakapofika Zanzibar. Kwani tunachukua muda gani mpaka kufika huko?
Nadhani masaa 2 tu na nusu au 3.
Doreen alijibu huku akikosa uhakika. Ila usafiri wa bandarini nauogopa sana, Dominic alisema.
Unaogopa nini wakati ni usafiri salama tu?
Doreen alisema huku akitabasamu. Nasikiaga bahari ikichafuka balaa lazima litokee, Dominic alisema.
Leo hewa ni safi na vitu hivyo hutokea mara moja moja sana,
Doreen alisema. Waliongea sana mpaka muda wa safari ulipokaribia kuanza. Abiria waliongezeka na kuwa wengi kila mahali, huku kila abiria akiwa amekaa kwenye kiti chake. Wengine walikuwa wanapata vinywaji katika baa ndogo iliyokuwepo kwenye boti hiyo. Safari ilianza huku kila mtu akitamani kufika safari yake salama usalmini. Dominic alikuwa anasikilizia jinsi boti ilivyokuwa inakata mawimbi kwa kasi. Tumbo lilianza kumvuruga kutokana na hali ile, kuhisi kutapika. Ajitahidi sana kujizuia na mwisho wa siku alizoea hali ile. Na hali ile kuwa ya kawaida kwake. Lisali moja na robo lilikatika huku wakiwa wamefika katikati ya bahari ya Hindi. Doreen, hivi ikitokea nikifa utafanyaje? Dominic alijikuta akiuliza swali hilo ambalo hata yeye hakutegemea.
Dominic, unaniuliza nini?
Doreen aliuliza huku akimgeukia Dominic. Nauliza hivi, siku nikifa utafanyaje? Dominic aliuliza tena.
Ebu acha kuwaza mambo ya ajabu mpenzi,
Doreen alisema huku akionekana kununa kidogo. Wakati Doreen anamalizia kusema kauli ile, alishangaa kuona boti ikiyumbayumba na kupoteza mwelekeo. Upepo ulikuwa mkali sana huku mawimbi yakipiga kwa kasi sana. Boti lilizungushwa na kuanza kuegemea upande mmoja huku ikiendelea kuzunguka. Mvua kubwa nayo ilianza kunyesha huku anga likitanda weusi na kufanya jua kupotea. Hali ilikuwa mbaya kwa abiria wote waliokuwamo kwenye boti hiyo, kwani kila mtu alikuwa anakimbia anapopajua yeye. Dominic alimshika mkono Doreen na kuanza kutafuta jinsi ya kujiokoa na lile balaa. Kitu cha kushangaza, meli ilianza kuzama chini taratibu na kufanya abiria wote wapande juu. Hakuna mtu hata mmoja aliyekuwa anataka kuuliza kwa nini au nini tatizo, kwani hawakuwa na muda huo. Hali ilikuwa inatisha, kwani upande zote zilikuwa zimezungukwa na maji huku mawimbi yakionekana makubwa sana. Fikra za msaada zilikuwa zimepotea vichwani mwa watu wote, kwani tatizo lile lilitokea kwa ghafla na wingu lilikuwa zito lisingeweza kuruhusu mawasiliano yakafanyika kiurahisi. Doreen.
Naam, Dominic.
Doreen aliitikia huku akitetemeka. Namuona mama yangu, Dominic alisema huku akiangalia chini kwenye maji.
Dominic, mama ameshakufa muda sasa, unamuona wapi?
Doreen aliuliza huku machozi yakimtoka. Namuona mama ananiita Doreen. Doreen, mimi sijui kuogelea, sidhani kama nitatoka humu, alisema Dominic. Doreen alianza kulia huku akimkumbatia Dominic, kwani hakujua ni jinsi gani ya kumsaidia. Doreen alikumbuka kwamba kwenye kila boti lazima kuwe na maboya ya dharura kwa ajili ya watu kujisaidia, hasa baada ya ajali kutokea. Doreen alimwachia Dominic na kuanza kutafuta boya la kuwasaidia pindi boti itakapozama. Macho yake yalikutana na mtu aliyekuwa anahangaika kulikata boya moja lililokuwa limefungwa na kamba. Hakukuwa na boya lingine maeneo yale zaidi ya lile. Yule jamaa alikuwa anakata kwa haraka sana na kumfanya lile boya lidondoke chini na kutumbukia majini. Kulikuwa na patashika huku kila mtu akitaka kujiokoa peke yake. Doreen alirudi mpaka kwa Dominic na kumkumbatia ili kama inawezekana basi wafe wote. Doreen alikuwa analia huku akimkumbatia Dominic. Macho yao yalikuwa kwa watu ambao walikuwa wanajaribu kujiokoa kwa kuogelea. Maji yalianza kuwafikia miguuni hasa baada ya ile boti kutumbukia chini na kuanza kuzama. Maji yaliendelea kuwafunika na hapo Doreen aliamua kuogelea kutafuta kitu cha kuwasaidia. Alimwacha Dominic na kuanza kufuata boya lililokuwa mbele yake.
Doreen alifanya haraka sana kulishika boya lile. Alianza kurudi kwa Dominic, japo njiani alikutana na vikwazo vingi kwa sababu kila mtu alikuwa analihitaji lile boya kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Doreen alijitahidi sana mpaka akafikia pale alipomwacha Dominic. Doreen alishangaa huku na huko baada ya kukuta Dominic hayupo pale alipomwacha. Doreen alianza kuweweseka huku akionyesha waziwazi dalili ya kulia. Alizamia mpaka chini lakini bado hakufanikiwa kumuona Dominic.
Dominic, upo wapi mpenzi wangu? Kwa nini umeondoka na kuniacha mwenyewe? Dominic, tabaki na nani mimi?
Doreen alisema kwa uchungu huku akilia. Goodbye Doreen. Ilikuwa ni sauti ya Dominic iliyomwambia Doreen kutokea nyuma yake, ila kwa mbali kidogo.
Never say goodbye Dominic. Kama usiseme kwa heri Dominic.
Doreen alisema huku akijaribu kumfuata Dominic. Goodbye Doreen, Dominic alisema na kujikuta akivutwa chini na kupotelea majini.
Dominic, usiondoke baba,
Doreen alisema kwa nguvu, lakini alikuwa ameshachelewa. Masikini Dominic, sijui itakuwaje. Mimi na wewe hatujui, ila simama hapo hapo, subiria kipande kinachofuata ili kujua ni kipi kiliendelea. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Simulizi Arena kwa simulizi nyingi nzuri zaidi ya hii. Karibu tuendelee na simulizi yetu Never Say Goodbye. Doreen hakuamini kile kilichotokea mbele ya macho yake. Hakuamini kama kweli Dominic ndio anazama na kumwacha mwenyewe. Doreen alipiga mbizi ili kumwangalia Dominic kama atamuona. Alifungua macho yake ndani ya maji kumwangalia, japo chumvi ya maji ya bahari ilikuwa inamtesa sana, lakini alijitahidi kujikaza ili kumtafuta mpenzi wake. Macho yake yaliambulia patupu na kuamua kurudi tena juu, kwani pumzi nayo ilikuwa imepungua. Doreen alilia sana huku akijilaumu kwa nini hakusikiliza maneno ya Dominic pale alipomwambia kwamba ameota asiende Zanzibar. Kila alipokuwa anakumbuka kauli ya Dominic ndipo uchungu ulipokuwa unazidi na kusahau kwamba bado yupo kwenye maji na anatakiwa kujiokoa. Doreen alishikilia boya vizuri na kuanza kupiga makasia kusogea mbali kidogo na watu waliokuwa wanatapatapa, sababu aliogopa kuzamishwa. Kipindi hicho bahari nayo ilikuwa imetulia, huku mawingu nayo yakijifungua na kuacha jua likichomoza tena. Mwanga nao ulitawala katika bahari ile na kufanya watu waone vitu vya kujiokolea. Baharini kulikuwa na watu wachache waliokuwa bado wanahangaika kutafuta msaada, huku wengi wao walikuwa wameshazama na kufa maji. Watu wengine walikuwa wameshikilia vitu ambavyo viliwasaidia katika kuogelea, huku wakijitenga mbali kabisa na watu waliokuwa wanatapatapa kujiokoa. Mmoja wa watu waliokuwa kwenye chombo cha kuelea alikuwa ni Doreen Danford, msichana mrembo aliyepoteza mpenzi wake katika ajali hiyo. Doreen alikuwa anamlilia Dominic wake kwa uchungu mkubwa sana. Hakuamini kama kweli alikuwa amempoteza Dominic wake. Hakuamini kama huo ndio mwanzo wa yeye kuishi maisha bila kuwa na Dominic. Hakika ilimuuma sana na kujikuta akiendelea kulia.
Dominic, kwa nini umeniacha? Kwa nini umeniacha peke yangu? Dominic, ulipanga kifo chako. Sasa kama haukupanga, kwa nini uliongelea mambo ya kufa kabla ya ajali? Dominic, nakupenda sana. Usiniache Dominic.
Doreen alilia sana huku akijiuliza maswali na kujijibu mwenyewe. Wakati Doreen anaendelea kulia, alishangaa kusikia mlio wa boti mkubwa ukija upande waliokuwepo.
Hawakuwa watu wengine bali walikuwa ni kikosi cha uokoaji kilichopata taarifa juu ya ajali ile. Watu walitolewa kwenye maji huku wakipatiwa huduma ya kwanza na jopo la madaktari waliokuwa ndani ya kikosi kile cha uokoaji.
Niachini mimi mzima. Kwa nini msimwokoe Dominic wangu aliyekuwa majini? Mmekuja kuniokoa mimi. Mimi naweza kujiokoa.
Doreen alisema kwa ukali sana huku akiwa analia. Watu wote walimshangaa sana kwa kauli yake ile. Walimshika kwa nguvu na kumweka kwenye boti huku madaktari wakifanya kazi yao ya kutoa huduma. Doreen alikuwa msumbufu sana, ndipo alipochomwa sindano ya usingizi, kwani alikuwa anaongea mambo ya ajabu sana, maneno yaliyowahuzunisha watu wengi waliokuwemo ndani ya boti lile. Inaonekana huyu dada amechanganyikiwa sababu amepoteza kitu au mtu muhimu sana kwake, alisema daktari mmoja. Ni kweli, na ndio maana kila muda anamtaja huyo mtu. Nadhani atakuwa amempoteza huyo mtu, kama sio kaka yake basi ni mpenzi, alisema daktari mwingine. Boti iliyobeba wanga wote iliondoka na kuacha boti ambayo ilikuwa na waokoaji waliokuwa wanatoa maiti. Doreen alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wamebebwa na ile boti iliyobeba waanga kwa ajili ya kuwapeleka hospitali kupata huduma. Mzee Danford alikuwa nchini Kenya kwa ajili ya kukutana na wafanyabiashara wenzake. Alipata taarifa kupitia vyombo vya habari vya Kenya kwamba Tanzania kuna ajali ya boti imetokea. Mzee Danford alishtuka sana baada ya kusikia taarifa hiyo na aliamua kuzidisha umakini katika kuifuatilia taarifa hiyo. Danford aligundua kwamba boti iliyopata ajali ni ile boti waliopanda Dominic na Doreen. Oh my God. Mzee Danford alishtuka sana na kusema maneno hayo. Hakutaka kusubiri zaidi na kuanza maandalizi ya kurudi Tanzania, huku kichwani mwake akiwafikiria Doreen pamoja na Dominic waliokuwa kwenye boti hile. Mzee Danford alijikaza kiume, japo roho ilikuwa inamuuma sana. Alichukua kila kitu chake na kukimbilia uwanja wa ndege aangalie kama ataweza kupata usafiri usiku huo. E Mungu, naomba uwalinde wanangu, Mzee Danford alisema hayo. Bahati ilikuwa upande wake, kwani alifanikiwa kupata ndege ambayo ilikuwa inaenda Tanzania masaa machache kuanzia muda huo. Alipata ndege kutokana na abiria mmoja kuhaili safari dakika chache zilizopita. Mzee Danford alitamani sana ndege iondoke muda huo, kwani moyo wake ulikuwa unaenda mbio, huku akifikiria hatma ya Dominic pamoja na Doreen waliokuwa ndani ya boti hiyo iliyopata ajali. Masaa kadhaa baadaye ndege iliacha ardhi ya Kenya na kuanza kupotelea kwenye mawingu. Mzee Danford alikuwa hana amani hata kidogo, kwani mawazo yake yote yalikuwa kwa Dominic pamoja na Doreen. Mzee Danford alimpenda sana mwanaye Doreen, pia alimpenda sana Dominic kutokana alikuwa ni furaha ya mwanaye. E Mungu, naomba uwalinde watoto hawa, Mzee Danford alisema maneno hayo. Mpaka ndege inafika Tanzania, Mzee Danford alikuwa hana raha kabisa. Alishuka kwenye ndege na kuchukua taksi kwa ajili ya kumpeleka hospitali ya taifa Muhimbili. Moyoni alikuwa anatamani sana akawakute Dominic pamoja na Doreen wawe pale, kwani majeruhi wote walikuwa hapa hospitalini. Yeye aliona ni bora akiwakuta majeruhi, lakini sio kuwapoteza. Dereva, kimbiza gari, Mzee Danford alisema. Sawa boss, dereva alijibu na kuongeza mwendo. Walifika hospitalini na kukuta umati mkubwa wa watu wakiwa nje hapo. Ilikuwa ni nyakati za usiku. Bila hata kuuliza, alijua wale watu walikuja kuwaona ndugu zao na waliopata ajali. Mzee Danford alishuka kwenye gari lake na kujikuta miguu ikiwa mizito kutembea. Hiyo ilitokana na sauti za vilio vya taratibu vilivyokuwa pale nje. Hakutaka kabisa kusikia taarifa ya kifo cha Doreen wala Dominic. Kutokana na tukio hili, leo tutatoa ruksa kwa muda huu kuja kuangalia wagonjwa, ila tunaomba mwe watulivu, Ilikuwa ni sauti ya muuguzi iliyowatangazia watu pale nje. Watu walianza kuingia ndani kwa ajili ya kuangalia majeruhi kama wanaweza kuwaona ndugu zao. Mzee Danford naye alikuwa miongoni mwake, huku mapigo yake ya moyo yakiwa yanakimbia kuliko hata mwanzo. Aliingia mpaka kwenye wodi ya majeruhi wa kike ambao walikuwa watatu tu na kuanza kupepesa macho yake. Doreen mwanangu, uko hai? Mzee Danford alisema kwa furaha huku machozi yakimtoka. Dad, Doreen aliita taratibu huku akilia. Kwa nini unalia mwanangu? Na baba yako niko hapa, nimekuja kukuona, Mzee Danford aliuliza.
Dad, nenda kamwokoe Dominic wangu. Siwezi kuishi bila yeye, Dad.
Doreen alisema huku akilia kwa nguvu na kumfanya Mzee Danford mwili wake usisimke. Where is Dominic? Akimaanisha kuwa Dominic yuko wapi? Mzee Danford aliuliza swali hilo. Je, unadhani huu ndio mwisho wa Dominic? Mimi na wewe hatujui, ila usisite kujiunga nami katika sehemu ya 7 ya simulizi hii, Never Say Goodbye na Leilat Mboya. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli ya Simulizi Arena.